Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Mwalimu Abel Amos. Nimeokoka na mpenda Yesu, na kwa neema ya Mungu namtumikia kwa njia ya kufundisha. Kazi yangu ni kufundisha kile ambacho Mungu amenifundisha na akanipa kibali cha kuwafundisha na wengine. Amen. Na kwa sababu hiyo kile ambacho kilifanyika kama matokeo kwangu ni tamanio langu kwamba kitokee na kwako. Haleluya. Somo fupi ambalo natamani tutembee nalo asubuhi ya leo kwenye Jumapili hii ya pili ya mwezi wa 9 lina kichwa kifupi kinachosema Mungu anavyojidhihirisha kwa mtoa sadaka wakati wa utoaji sadaka. Mungu anavyojidhihirisha kwa mtoa sadaka wakati wa utoaji sadaka. Tuko kwenye kipindi cha mavuno, wiki ijayo nafikiri tunahitimisha, lakini nikuletee hii habari wakati hatujamaliza wala kuondoka kwenye kipindi cha mavuno, ili ikupe msingi wa kile ambacho Mungu anatamani ukione sawa sawa na alivyokusudia ukione. Mungu anavyojidhihirisha au anavyojifunua kwa mtoa sadaka wakati wa kutoa sadaka. Kile kitabu cha Marko sura ya 12 ule mstari wa 41 mpaka wa 43. Kile kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 12 ule mstari wa 41 mpaka wa 43. Kile kitabu cha Marko sura ile ya 12 ule mstari wa 41 mpaka wa 43. Neno la Mungu linasomeka kusema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Wacha nirudie. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, koma, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja, koma, mjane, koma, maskini, koma, akatia senti 2, koma, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wanaotia katika sanduku la hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaposoma hizi habari, ni habari ambazo zinafahamika kwa watu wengi ambao ni watu wanaofuatilia maandiko na wale ambao wanasoma mara kwa mara wanaelewa kwa uzuri hizi habari. Lakini leo acha nikuletee kwa namna hii. Biblia inazungumza ya kwamba huyu Yesu akaketi kulielekea sanduku la hazina. Hapa tunamuona Yesu akiwa amehudhuria mkutano mmojawapo wa kiroho ambao ulikuwa haumfahamu yeye ni nani. Pale kwenye mkutano wa kiroho ameenda akiwa na wanafunzi wake. Biblia inazungumza kusema alipofika kati ya siti ambazo alichagua kukaa, alikaa siti ya mbele akielekea sanduku au kikapu au mfuko wa sadaka. Moja kati ya kitu ambacho alivutiwa nacho Ni kuhakikisha anakuwa mfuatiliaji juu ya habari za kiutoaji. Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho kilisababisha ahudhurie ule mkutano ni ili ajue watu wanavyotia mapesa kwenye kikapu cha sadaka. Biblia inasema watu walipofika wakati wa kutoa sadaka, wakaanza kupita kuelekea kwenye sanduku la hazina. Wakati wanalielekea sanduku la hazina, kila mmoja akatoa sawasawa na jinsi alivyobarikiwa na kujaliwa. Wengine wakatoa kwa utajiri wao, wengine wakatoa kwa kadiri ya msukumo na jinsi ambavyo walihamasishwa. Akaja mwanamke mmoja mjane. Yesu hawa wote anawaangalia, lakini ukijaribu kufuatilia hii habari utagundua ya kwamba Yesu kwenye huu mkutano alikuwa sio mgeni rasmi wala hakuwa anafahamika. Na kwa sababu hiyo kile kitendo wakati kinaendelea, ghafla akawaita wanafunzi wake. Ni vile tu Biblia haiandiki habari zote, ila ni kama vile walioandaa mkutano au wanaoratibu hiyo ibada, ni kama vile walijiuliza, inawezekanaje mtu tusiyemjua aweze kuchunguza watu wanavyotoa sadaka? Kwa sababu ni kama vile aliwaita pale mbele na wao waone kama anavyoona ni kwa jinsi gani watu wanatoa sadaka. Ni kitu ambacho ukimuuliza mtu ya kwamba okay, tusome hizi habari kwa kujiuliza swali hili. Je, Yesu anaweza akawepo ibadani na akajifunua kwa mtoa sadaka wakati wa utoaji wa sadaka? Jibu ni ndio. Kwa nini? Kwa sababu kama watu wanakutana ibadani ili wamwabudu Mungu ambaye ni Yesu, maana yake ni kwamba yuko hai, hajafa, ndio maana anaabudiwa. Kama watu wanakutana kwenye mikutano ya Injili ili Yesu apate kuwahudumia, maana yake yupo pia kwenye mikutano. Na kwa sababu alikufa akafufuka, maana yake yuko hai. Kwa hiyo anao uwezo wa kuwepo mahali popote kwa wakati wowote na kwa namna anavyojisikia. Amen, haleluya. Okay, njia mojawapo ya kujiuliza ni hii: katika ibada, kwenye situation ya utoaji wa sadaka, anaweza akawepo tena kama ambavyo amekuwepo kwenye mikutano ya Injili kuwahudumia wengine. Hili ni jambo ambalo linawezekana kufuatana na maandiko. Neno la Mungu linasema wawili au watatu wakutanikapo kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Angekuwa amesema mwingine, tungesema amemsemea Yesu na kwa sababu hiyo alidanganya. Ni Yesu mwenyewe amesema wawili au zaidi ya wawili wakikusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nipo katikati yao. Swali jingine linaibuka, yuko katikati yao kufanya nini? Marko 12:41 43. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama makutano jinsi watiavyo pesa. Matajiri wengi wakatia mapesa mengi. Akaja mwanamke mjane mmoja maskini, akatoa sadaka kiasi cha nusu pesa. Biblia inasema Yesu akawaita wanafunzi wake wale thenashara 12, akawasemesha kitu ambacho alikuwa anakiona. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuwepo ibadani, akahudhuria vipindi vyote vya kwaya, akahudhuria wakati tunamwabudu, lakini ikifika wakati wa utoaji wa sadaka pia inawezekana akawepo kulielekea sanduku la hazina. Njia mojawapo ya kujiuliza kitu gani kinamleta kwenye wawili au watatu, kimojawapo kinachomleta ni ili alielekee sanduku la hazina kutazama watiavyo sadaka. Haleluya, tunaenda pamoja? Punga mkono kama tunaenda pamoja. Amen. Kuna wakati ni kama vile ndani ukiisoma hii habari inakuletea maswali kadhaa. Swali mojawapo la kujiuliza ni hili: ghafla unaelekea kutoa sadaka, alafu mbele ya kikapu Yesu amesimama, alafu mbele ya kikapu ndio wewe unatakiwa uende usogee utoe sadaka. Kwa namna ambavyo ulizoea, kikapu kinakuwa peke yake pamoja na meza yake, alafu ghafla unashangaa mbele ya kikapu amesimama Yesu. Ana shida na wewe, yeye anaangalia utoavyo sadaka. Swali la kujiuliza ni, ukimkuta Yesu mbele ya kikapu cha kutoa sadaka yako utafanyaje? Ile saa unaenda kutoa sadaka, alafu ghafla unamkuta mbele ya kikapu amekaa kulielekea sanduku la hazina, anatazama zamu yako imefika, unatoa nini? Wako watu ambao wataacha kutoa sadaka, wataanza kumweleza Yesu mambo yao. Wako watu ambao wataendelea kutoa sadaka, lakini mioyo yao imejawa hofu. Wako watu ambao wataacha kutoa sadaka, watakimbia. Wako watu ambao ni kama watatetemeka ndani yao, ghafla watashangaa uhusiano wao na Mungu unaanza kuimarika juu ya utoaji wao wa sadaka. Kwa nini? Haijazoeleka, ni kitu ambacho hajawahi ona. Kwa nini? Kwa sababu kuna gharama za Yesu kuweko ibadani na usijue, na kwa sababu hiyo Mungu anaweza akawepo mahali na mtu asijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza juu ya habari za Yakobo. Yakobo kuna wakati alipita mahali akawa anaelekea kwenye mji mmoja unaitwa Luzu. Alifika pale pakiwa ni jioni. Ghafla akabadilisha mazingira ya mtazamo wa alipokuwa anaenda, kwa sababu palikuwa ni jioni. Biblia inasema akatafuta jiwe fulani akaliegesha mahali, alafu akalala pale. Biblia inasema wakati akiwa amelala katika maono, akaona, natazama, ngazi imesimamishwa na ncha yake yafika mbinguni. Tena akaona malaika wa Mungu wanapanda na kushuka, na kule juu ya kilele cha ile ngazi akamwona Mungu amekaa juu ya kile kilele. Angalia Biblia inavyosema, alivyoshituka. Neno moja ambalo alizungumza ni hili: mahali hapa yupo Mungu, wala mimi sikujua, wala mimi sikujua. Alikaa mahali ambapo pana uwepo wa Mungu, lakini yeye alikuwa hajui. Ndicho kilichotokea kwenye ule mkutano ambao Yesu alihudhuria. Kwa nini? Watu wengi walikuwa hawamjui kama tunavyomjua leo, isipokuwa wanafunzi wake. Kwenye ule mkutano hakuwa mhubiri, na kwa sababu hiyo hawakumjua. Kwenye ule mkutano hakuwa mgeni rasmi, na kwa sababu hiyo hawakumjua. Alikuwa mtu kama watu wengine, lakini ghafla akachagua sehemu ya kukaa. Position yake ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia watu watatoa nini wakati wa utoaji wao wa sadaka. Hakikuwashitua huyu ni nani anayeliangalia sanduku la hazina, na kwa sababu hiyo wale matajiri wakaendelea kutoa kwa kadiri ya jinsi ambavyo walijisikia kutoa. Lakini kuna mama mmoja alielewa, hapa kuna mkono wa Mungu, hapa kuna uwepo wa Mungu, na kwa sababu hiyo uwezo wa Mungu siwezi niuache bure. Biblia inasema ile hela ambayo alitoa yule mama mjane ndiyo ilikuwa hela yake yote, hakuna hela ambayo alikuwa amebakiza, na kwa sababu hiyo ilitengenezwa na imani. Kwa sababu gani? Kule ndani ni kama vile alitengeneza uhakika wa kukubalika na kwa sadaka yake, na alijua mahali ambako naenda kutoa sadaka uko uwepo wa Mungu. Mungu huwa anajifunua kwenye hicho kipindi cha utoaji wa sadaka, kitu kilichosababisha, kwa sababu hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo ulipo, akaichukua ile pesa senti 2 akaikonekti na moyo wake. Wakati umefika wa kwenda kutoa, akatoa sadaka ikiwa connected na moyo wake, ili moyo wake uende ukaseme kwa Mungu. Ghafla Yesu alipoitazama ile hela, hakuona hela kama hela, wala kuona thamani ya pesa, wala kuona kiwango kwamba ni nyingi au ni ndogo. Kilichoonekana kwenye ile sadaka ni moyo wa yule mama mjane uliokuwa umebeba haja zake, kiasi ambacho kilisababisha Yesu akasema hivi, Huyu mama ametoa kuliko wote, si kana kwamba wengine hawakutoa, walitoa, ila hawakujua ya kwamba wanatoa sadaka kwenye uwepo wa Mungu. Ziko gharama za kutokujua ya kwamba Mungu huwa anajifunua kwenye kipindi cha utoaji wa sadaka kwa mtoa sadaka. Lengo ni nini? Imarisha uhusiano wako na Mungu. Unapofika wakati wa kutoa sadaka, watu wengi wanatoa sadaka kama mchango. Watu wengi wanatoa sadaka kama msaada. Watu wengi wanatoa sadaka kisheria. Wengine wanatoa sadaka kidini. Maandiko yanasemaje? Waebrania 11:1. Imani chanzo chake, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sadaka yako inatakiwa itolewe kwa imani. Ndiyo maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waebrania 11:4 haizungumzi habari nyingine za Abili. Na kwa sababu hiyo ukitafuta maandiko kujua habari nyingine za Abili haziko. Ila Biblia inasema kwa imani Abili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko Kaini, na kwa sababu hiyo alihesabiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, japokuwa amekufa angali akinena. Kile kilichotokea kwa Abili mpaka sadaka zake zikageuka ukumbusho, kile ambacho kimesababisha habari za Abili kuandikwa kwenye maandiko kama ushuhuda wa kutuonyesha sisi, ni kile kilichotokea kwa Abili kwenye utoaji wake wa sadaka. Aliuconnect na imani yake. Kwa sababu hiyo, kwa imani alitoa sadaka iliyo bora. Wengi wanatoa sadaka bila kuconnect na imani. Uwe na uhakika kama imani ni kuwa na hakika alafu inakupa tarajio, uwe na uhakika hivi, ukitoa sadaka bila imani umepoteza vitu viwili. Umepoteza uhakika wa kujibiwa kwa maombi yako. Kwa nini? Sadaka yako imebeba moyo wako, hazina yako iliko ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo sadaka yako itaenda ikiwa empty set, itaenda ikiwa kama vile kitu kitupu kisicho na msingi, kisicho na maana, hakitajieleza kwa Mungu juu ya habari zako. Kwa hiyo utajikuta huna uhakika wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu, kwa sababu sadaka yako haijabeba chochote cha kumwambia Mungu, na kwa sababu hiyo hutakuwa na tarajio lolote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe mifano michache juu ya angalizo la Mungu. Angalizo la Mungu juu ya utoaji wa sadaka. Fungua kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui ya kuwa wafanya mabaya. Hili ni angalizo ambalo Mungu analiweka kwa kila mtu aweze kulijua, ya kwamba chunga lile neno jitunze, kwa namna ambavyo limeandikwa ni kama vile limeachilia tahadhari. Anaposema jitunze mguu wako, maana yake usiende bila utaratibu unaokubalika, usifanye kinyume na ilivyoamriwa. Chunga sana, kuwa makini. Na kwa sababu hiyo ameliweka lile neno kama sehemu ya tahadhari, kama sehemu ya tahadhari. Okay, mimi ngoja nikutafakarishe hivi. Mahali popote ukikuta kuna tahadhari, maana yake nyuma yake kuna hatari. Tunaenda sawa sawa. Ukikuta mahali wamekuwekea tahadhari, maana yake usipoifuata hii tahadhari, kuna hatari inaweza ikatokea muda wowote. Mungu anaposema kuwa makini uendapo nyumbani kwa Mungu, jihadhari mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Usiende bila utaratibu unaokubalika nyumbani kwa Mungu. Uwe na uhakika, ukienda bila utaratibu unaokubalika, chochote kinaweza kikatokea. Na kwa sababu hiyo ameiweka hii tahadhari kwenye eneo la utoaji wa sadaka. Anasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa sadaka. Ile neno kafara limebeba maana ya sadaka, kuliko kutoa sadaka ya wapumbavu. Sasa anaposema ni heri kukaribia ili usikie, haina maana mafundisho au mahubiri hayana msingi katikati ya ibada, ila anataka atupe angalizo zaidi ili watu wasidharau kipindi cha utoaji sadaka. Watu wengi wamekaa wametulia kabisa, wanasikiliza neno la Mungu kwa uzuri, kwa unyenyekevu, heshima nyingi, ila wengi wamedharau kipindi cha utoaji wa sadaka. Ndiyo kilichosababisha aweke tahadhari, ili hatari ikitokea alishaweka tahadhari kabla. Kwa hiyo usimlaumu. Anasema hivi, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Kwa hiyo kama utaamua kwenda nyumbani kwa Mungu ukiwa hujachana nywele, it's okay. Kama utaamua kwenda nyumbani kwa Mungu alafu sio mwimba kwaya, hamna shida. Kama utaamua kwenda nyumbani mwa Mungu alafu ukae kiti cha nyuma au cha katikati, hamna shida. Ila kuwa makini ukifika kipindi cha utoaji sadaka, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui ya kwamba wafanya mabaya. Haya mabaya yanatokea wapi? Usipochunga mguu wako kwenda nyumbani mwa Mungu kwenye kipindi cha utoaji wa sadaka. Tunaenda sawa sawa. Nimekuandalia mifano michache hapa, ngoja nikuonyeshe mifano michache. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5, utasoma tu ukipata nafasi. Nataka nikuelezee ili ukipata nafasi utaenda usome kwa uzuri. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Bwana asifiwe. Macho ubaoni. Kama umeandika, andika tu kitabu alafu utapata nafasi ya kusoma. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ni habari ambayo inamzungumzia Anania na Safira. Wale ambao wamefuatilia habari zao wanaelewa kwa uzuri. Mimi nataka tu nikuongezee kitu hapa. Kule kutokutunza mguu wao kwenda nyumbani kwa Mungu uligharimu maisha yao kwenye uhai. Hawa Anania na Safira, kufuatana na maandiko, ni mume na mke ambao walijinadhiri, waliweka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba kwenye hiki kiwanja ambacho amewapa, wakikiuza, thamani ya kiwanja watampelekea Mungu yote. Na kwa sababu hiyo, kile kilichopatikana wakati wameuza kiwanja, ghafla shetani akaigeuza mioyo yao kiasi cha kutokuiona tahadhari ya Mungu ya kwamba jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu. Wakajikuta wamezuia sehemu ya thamani ya kile kiwanja, wakazuia sehemu ya gharama zilizopatikana, sehemu ya pesa iliyopatikana wakazuia. Alafu angalia shetani alivyopofusha macho yao. Wao walihisi ya kwamba wanapoenda kanisani, kwa sababu mchungaji wa mahali pale ni Petro, waliamini ya kwamba ile sadaka wanampelekea Petro, na kwa sababu hiyo Petro hajui thamani ya kiwanja iliuzwaje. Hawakujua ya kwamba unapotoa sadaka unampa Mungu kwanza. Wacha niseme hivi, unapotoa sadaka unampa Mungu kwanza kabla ya mwanadamu. Haleluya! Kinachomfanya Yesu alielekea sanduku la hazina, anapokea yeye kwanza. Akishapokea yeye kwanza, anathamanisha hapo hapo, umetoa vizuri, umetoa vibaya. Akishamaliza anawapa wale ambao aliwachagua kama wajumbe wa ibada au kama watumishi walioko pale. Na ndiyo maana watumishi wengi kwenye ibada zozote, akimaliza kupokea matoleo anashukuru. Utaona kimaliza kupokea matoleo lazima kushukuru. Kwa nini? Na yeye amepewa na nani? Na Mungu.
Maanake wewe ulimpa Mungu kwanza. Kama ungekuwa unampa yeye kwanza, mtumishi au kiongozi wa ibada, maana yake ungekuwa unachukua unaileta moja kwa moja kwake kwanza, anaipeleka kwa Mungu. Lakini unampa Mungu kwanza, alafu Mungu anampa kiongozi wa ibada. Ndio maana na kiongozi wa ibada anashukuru. Kwa nini hujampa wewe? Amepewa na Mungu. Na ndio maana shukrani zake hazipeleki kwako, anazipeleka kwa Mungu, maana ndiye aliyempa. Sasa hawa Anania na Safira walihisi ya kwamba wanamdanganya Petro, na kwa sababu hiyo anayepokea sadaka kwanza walihisi ni Petro, kitu kilichosababisha maisha yao yaliwagharimu, uhai wao uliwagharimu. Biblia inasema Anania alipofika kwa Petro, Petro akamuuliza, thamani yenyewe ndiyo hii? Akamwambia ndiyo. Thamani ndiyo hii? Ndiyo. Akamuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Hiki kiwanja kabla hakijauzwa haikuwa mali yako, na baada ya kuwa kimeuzwa thamani yake haikuwa katika mkono wako. Kwa nini shetani amekujaza kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Biblia inasema baada ya kuwa ameletewa yale maneno na mchungaji kiongozi au kiongozi wa ibada, kwamba kwa wakati huo alikuwa anafahamika kama Petro, Anania akadondoka akafa. Masaa matatu baada, mke wake naye anaingia ibadani. Kwa hiyo inawezekana hapa, kulingana na wamama jinsi gani huwa wanatumia muda mrefu kujiandaa, inawezekana baba alitangulia ibadani, akaambia utanikuta, utanikuta. Baada ya muda mama naye anaingia, akakuta tuko kwenye kipindi cha utoaji wa sadaka. Petro anamuuliza, samani yenyewe ndiyo hii? Ndiyo samani. Samani ndiyo hii? Kwa nini mlipatana kumdanganya Mungu? Angalia, Anania mume kama mume anaulizwa, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Ghafla akadondoka akafa. Alafu mke wake anaulizwa, kwa nini mlipatana? Angalia, miguu ya wale waliomchukua mume wako kwenda kumzika iko mlangoni, watakuchukua na wewe. Ghafla naye mke wake anaitwa Safira akadondoka chini akafa. Swali la kujiuliza ni hili, vifo vyao vilitokea kwenye mazingira yapi ya utoaji wa sadaka? Kwa hiyo walishindwa kutunza mguu wao wakati wanaenda kutoa sadaka, wakiamini ya kwamba anayepokea sadaka kwanza ni mwanadamu, kitu kilichosababisha wakasuka hila za kudanganya. Hawakujua ya kwamba kanisani upo uwepo wa Mungu, ndio maana tunakutana kumwabudu. Na kwa sababu hiyo kitu kimojawapo ambacho huwa anashughulika nacho, sanduku la hazina. Wao walipofika kwenye sanduku la hazina, kifo cha baba kikatokea kwenye sanduku la hazina, kifo cha mama kikatokea kwenye sanduku la hazina. Kwa nini? Walishindwa kuutunza mguu wao walipoenda nyumbani kwa Mungu, wakajikuta wamepoteza uhai. Nilisema hivi, lile neno jitunze limebeba tahadhari. Palipo na tahadhari, nyuma yake kuna hatari. Hatari iliyotokea kwa Anania na Safira ni kugharimu maisha yao, wakafa. Jaribu kujiuliza hivi, wakati unaenda kutoa sadaka, aliyeko mbele yako ni Anania. Ghafla Anania anaenda kutoa sadaka, umefika wakati wake, anakufa. Alafu inafika zamu yako, uhusiano wako na Mungu ungekuwaje? Biblia inasema ya kwamba walizikwa na vijana wa kanisani. Maana yake hawakupelekwa hata nyumbani wala taarifa hazikupelekwa, lakini inawezekana walikuwa wana watoto. Jaribu kujiuliza, wewe ni mtoto wa Anania na Safira. Zimeletwa taarifa baada ya kuwa wameshazikwa ya kwamba vifo vyao vilipatikana wakati wa utoaji wa sadaka. Hali yako na uhusiano wako na Mungu wakati wa kutoa sadaka ungekuwaje? Okay, jaribu kufikiria hivi. Anania na Safira ni familia, na kwa sababu hiyo walikuwa na majirani, walikuwa na ndugu, walikuwa na jamaa, walikuwa na marafiki mikoani na wilayani. Na kwa sababu hiyo ghafla zinapelekwa taarifa kwa ndugu zao, jamaa, marafiki na majirani ya kwamba hawa ndugu wamekufa. Wanauliza wamekufaje? Wamekufa hivi. Na situation ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Wanaelezwa kila Ni rafiki wa Anania. Jumapili ijayo unaenda kanisani. Hii Jumapili ukupata taarifa, kweli kabisa ukupata taarifa. Jumapili inayofuata unaenda kanisani. Umefika wakati wa neno sasa. Tumemaliza neno, mtumishi anasema karibu kwaya, wakati tunatoa sadaka. Alafu ni wakati wako. Huku ndani linajaribu kujirudia lile wazo na ile taarifa ya kwamba Jumapili iliyoisha jirani yangu alikufa kwenye wakati wa utoaji wa sadaka. Uhusiano wako na Mungu utakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Inaongelea juu ya habari za Kornelio. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Huyu Kornelio alikuwa hajaokoka, alafu alikuwa ni mtu wa serikali, hakuwa Myahudi wala hakuwa. Biblia inasema ya kwamba alitoa sadaka akaiambatanisha na maombi kwa kuwapa watu, na sadaka zake zikawa ni nyingi. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliufuatilia utoaji wa sadaka ya Kornelio kiasi cha kumwagizia malaika kumwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Jambo la kujiuliza ni kwamba, je, Mungu anaweza akafuatilia utoaji wa sadaka hata kwa mtu asiye Kristo? Ndiyo. Kwa nini? Kornelio hakuwa Mkristo. Na kwa sababu kitu kimojawapo ambacho kinasababisha Mungu awe Mungu ni utoaji wako wa sadaka. Kwa hiyo pia huwa anafuatilia utoaji wako wa sadaka hata usio wa kiibada, hata kama sio kwenye mkutano wa neno la Mungu, hata kama sio ibada kama tunayofanya sasa. Maadamu tu uko mahali na ukaguswa kule ndani kutoa sadaka ikawa connected na imani yako juu ya Mungu, hata kama hujaokoka. Biblia inasema Rahabu yule kahaba, pamoja na ukahaba wake, kwa imani alimtolea Mungu sadaka ya kuwaficha wale wapelelezi. Pamoja na ukahaba wake hakikumzuia kujua siri ya utoaji wa sadaka. Ile sadaka yake ya kuwaficha wapelelezi, watu wengine hawakuona, walihisi ni kama jambo tu la kawaida. Yeye kwake alimwambia Mungu, kwa sadaka hii uniokoe pamoja na mlango wa baba yangu. Biblia inazungumza habari za Rahabu juu ya utoaji wake wa hiyo sadaka. Aliunganisha na imani yake kiasi ambacho habari zake na shuhuda zake zikaandikwa. Kwa hiyo ukahaba wake haukumzuia. Mungu anaweza akapokea sadaka yako kokote unakokuwa bila kujali mazingira. Maadamu jitunze mguu wako wakati wa kutoa sadaka. Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko nyumbani, haijalishi unawapelekea yatima, haijalishi sasa ndo unaenda kwa wajane, haijalishi unawapelekea kwaya. Jitunze mguu wako uendako nyumbani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, nikupe huu mfano wa mwisho alafu tuombe hapa. Samueli wa kwanza 15 inazungumza juu ya habari za Sauli. Sauli alitawazwa na mfalme na nabii Samueli ili awe mfalme wa wana wa Israeli na kabila zake. Baada ya kuwa amefanya majukumu yake, baada ya muda Mungu akaachilia maagizo yanayomuhusu Sauli. Akamwambia, nenda ukapigane na mfalme Agagi. Kwenye 15 inazungumza hiyo vita, kwenda kupigana na mfalme Agagi wa kikosi wa jeshi la Waamaleki, uangamize wote, asibaki hata mmoja. Alafu Mungu akatoa maelekezo, mtoto afe na yule anyonyaye ziwa la mamaye afe, baba awe ni mkubwa ni mdogo afe, mwanamke na binti afe, asisalie hata mmoja, kondoo na mbuzi.
Na punda na ng'ombe wote wafe, na hizo nyumba zilizo mziteketeze. Utasoma hiyo habari utaona. Akamwambia kisisalie kitu hata kimoja, kwa sababu waliwatenda wana wa Israeli walipokuwa wanatokea mahali kuja kwao, waliwapiga. Kwa hiyo nalipa kisasi. Sauli kama mfalme akaenda kwenye hiyo vita, akajitengenezea watu wake kama kikosi, akaandaa majemedali wa kwake, akaandaa makomando wa kwake na wanajeshi wa kawaida wa miguu na wa farasi, akawaandaa kwa uzuri kabisa. Wakaenda vitani. Walipofika vitani, wakapigana vita kwa uzuri. Ghafla shetani akaugeuza moyo wa Sauli. Kitu kilichotokea ni kwamba badala ya kuhakikisha anaangamiza kila kitu, vile vinono ambavyo ni mbuzi wazuri akawaacha, ng'ombe wazuri walionona akawaacha, punda wazuri waliokomaa akawaacha, vivyo hivyo na mali tofauti tofauti, dhahabu, almasi na vingine na fedha, Biblia inasema akaviacha. Lengo lake ni nini? Aje atoe dhabihu kwa Bwana. Yule mfalme wa Amalek, watu wake wote waliangamizwa, alafu ghafla yeye akabaki, akaachwa na Sauli, akashikwa mateka, wakati Mungu amemwambia asibaki hata mmoja. Mungu alijua ya kwamba unakoenda kupigana vinono vipo, haimaanishi ya kwamba sivitaki, na vitaka, lakini kwa huyu sivitaki, huwa vyote. Haimaanishi ya kwamba nataka nimuone huyu Agagi akifa mbele yangu, muue huko huko. Maana yake ukija uwe na uhakika umemaliza kazi niliyokupa. Angalia, alichukua vile vinono, lengo lake ni nini? Akatoe sadaka. Alichukua hizo ng'ombe, dhahabu na fedha na mali, akatoe sadaka. Kule kutokutunza mguu wake alipokuwa anaenda kutoa sadaka kuligharimu kazi yake. Biblia inasema Mungu kwa kinywa cha nabii Samueli akamwambia, najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme, kwa nilichomwambia hajafanya. Kwa nini hajafanya? Najuta kumtawaza kuwa mfalme, na kwa sababu hiyo uende ukamwambia habari hizi. Samueli akaondoka akaenda kumfuata Sauli, wakakutana njiani. Walipokutana njiani, akaanza kumweleza juu ya hizi habari, anamwambia hichi kilio cha hawa kondoo ninachokisikia Sauli kinatoka wapi? Huu mlio wa hawa punda ninaowasikia nyuma yako unatoka wapi? Sauli anamwambia, watu wangu walisema ya kwamba hivi vinono tusiviangamize, na kwa sababu hiyo twende tukamtolee Mungu dhabihu. Sauli anageuka nyuma kwenye hicho hicho kitabu, ule mstari wa 22 na 23 wa kitabu cha Samueli wa kwanza, Biblia inasema Sauli anamwambia, Sauli anaambiwa na Samueli, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ule mstari wa 23 Biblia inasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ishu sio kwamba Mungu anapenda sadaka yako. Ishu Mungu anapenda utii kabla ya utoaji wa sadaka. Ukisikia anasema utii, maana yake kinyume cha utii ni dharau. Watu wengi wakidharau mahali pa kutoa sadaka, shida huwa inatokea. Na watu wengi wamekutwa na shida ambazo ni kama ghadhabu ya Mungu, ni kama hasira ya Mungu kwenye maisha yao bila ya wao kujua. Ghafla wakashangaa wanaenda kuomba, wanaomba huku habari nyingine, wanashangaa vifungo havifunguki, wanamtolea na Mungu sadaka. Wengine wamefunga kabisa, wameshamtafuta mtumishi mpaka wadaa, wameenda kumtafuta mtumishi mpaka wadaa, lakini bado. Kwa nini? Kuna mahali fulani mguu wako ulikanyaga ambako sio. Mungu akaachilia ghadhabu yake. Biblia inasema hivi, Sauli alinyang'anywa kuwa mfalme kwa kutokuutunza mguu wake. Alimdharau Mungu akihisi ya kwamba Mungu anaweza akaheshimiwa kwa utoaji wa sadaka, anaweza akapewa rushwa ya sadaka ili ampende Sauli. Mungu anamwambia hiki kilikuwa sio kipindi cha utoaji.
Na kama ungetaka utoaji ungesubiri maelekezo. Kwa maelekezo haya niliyotoa, nilitaka uangamize wote. Kwa nini unawaleta kwangu? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, wacha tuseme hivi. Samueli nabii ni askofu wa kanisa mojawapo Tanzania. Sauli mfalme ni rais wa nchi mojawapo Afrika. Huyu Sauli ambaye ni rais mmojawapo kapewa maagizo na Mungu ya kitu cha kufanya. Ghafla ameenda kafanya kwa uchache, mengine akaharibu, alafu anataka ampe Mungu rushwa kama anavyowapaga wanadamu, akiamini ya kwamba Mungu huwa anapokea rushwa. Ghafla Mungu akaanza kukitumia kinywa cha askofu mmojawapo wa kanisa fulani ambaye ni Samueli, anamwambia hiyo sadaka usipokee, na kwa sababu hiyo umwambie, kwa kuwa amekataa kuitii sauti yangu, mimi naye nimemkataa asiwe rais tena. Ni maaskofu wangapi wana neema ya kwenda kwa viongozi wakuu wa namna hiyo, amwambie alichoambiwa na Bwana, Mungu ameikataa sadaka yako. Sio tu ameikataa sadaka yako, kakunyang'anya na uongozi. Ni maaskofu wangapi? Kwa sababu najaribu kukutafakarisha ya kwamba ukishindwa kuutunza mguu wako, maelekezo ya Bwana ukiyatii ni sadaka kwa Bwana. Na ndiyo maana Samueli alijua ya kwamba kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo hichi anachoniambia Bwana nikakifanye ni sadaka yangu kwake nikikifanya. Akajitunza mguu wake bila kuogopa ya kwamba anaenda kwa rais, inawezekana akanitenda atakachonitenda. Na aligundua ya kwamba hata kama ni rais, ni bosi wangu duniani, ila ana bosi wake ambaye ni bosi wetu, naye ni Mungu. Kwa hiyo hakikumpa shida. Ghafla akaenda akapeleka hizo habari, zilipomfikia mfalme wa nchi, mkuu wa nchi akazipokea kwa hofu ya Mungu kiasi cha kuanza kutaka amani, unirudie ni mwabudu Mungu wako. Samueli anamwambia haiwezekani, haiwezekani, hii nafasi haiwezi kujirudia tena, umeichezea. Na kwa sababu hiyo ufalme wako amepewa aliye mdogo kuliko wewe na akafanywa mkuu kuliko wewe, na kwa sababu hiyo atatawala bila shida, hatadanganya, hatakuwa na hofu. Naye ni nani? Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka uone hapa ni kwamba tunatamani tuimarishe uhusiano wetu na Mungu, hususan kwenye kipindi cha utoaji sadaka. Hatutoi sadaka kwa sababu dini yetu imetuambia tutoe sadaka hivi. Dini yako haitakupeleka mbinguni. Hatutoi sadaka kwa sababu fulani kasema, huyo fulani aliyesema hatakupeleka mbinguni. Tunatoa kwa sababu ya neno la Bwana ambalo ni chuo cha maisha, ambayo ni ramani yetu ya duniani kuelekea mbinguni. Inasema nini tukifika kwenye utoaji wa sadaka? Kwa sababu kama utakubali umkose Mungu kwa sababu ya dini yako, hicho ni kipengele kikubwa sana, na namna ya kukiziba ni kazi nyingine. Kama utatamani utoe sadaka kwa kumfurahisha fulani, hiyo ni habari nyingine. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kile ambacho walikitaka kwa wanadamu wamekipata, lakini kwangu hawajakipata. Kwa nini? Watu wanafikiri kutoa sadaka ukapigiwa makofi ndio imekubalika kwa Mungu. Amna, haiko hivyo. Biblia inasema kama ndani hamna uhakika na tarajio, maana yake hujatoa kwa imani. Na kama hujatoa kwa imani, maana yake sadaka yako haiko connected na neno la Mungu. Kwa nini? Imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Ni neno gani ulilolisikia likakusukuma utengeneze imani kwenye kiwango cha Mungu kutoa sadaka? Imani inaachilia uhakika na inakupa tarajio. Hauwezi ukawa na tarajio na uhakika kama imani haijajengwa. Imani inajengwa na nini? Na neno la Mungu. Kwa hiyo ni neno lipi umelisikia likatengeneza imani kwenye kiwango ambacho ukienda kutoa sadaka, sadaka yako inakupa amani moyoni kiasi ambacho unakuwa na uhakika na kile ulichoisemesha sadaka ya kwamba natarajia majibu ya kile nilichoomba. Jaribu kufikiria tokea mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka leo tarehe 10, ni sadaka ngapi Ni maombi mangapi uliyaambatanisha na sadaka kwa imani yamejibiwa kutokea kwenye utoaji wako wa sadaka? Simama kwa miguu yako.